Haya.
Sasa tuanze.
Yeah.
Cassypool, karibu sana Mombasa.
Nashukuru.
Labda utuelezee nini ambacho kimekuleta.
Jambo ambalo limenileta ni ya kwamba tuko na tamasha ambao ni kubwa sana, tamasha ambao inaleta Wakenya wote kwa pamoja kupitia tamasha inaitwa Le Grand Luo Festival. Nyinyi wote mnafahamu ya kwamba Luo Night ni kitu ambao sio ya kawaida, ni kitu ambao ni tunapimanisha na Wajerumani. Luo Night, ukiangalia tamasha za kitamaduni, you cannot compare Luo Night na any other tribe in Kenya. So ni lifestyle tumeintroduce na inaitwa Le Grand. Le Grand inamaanisha is grand, ni kitu ya maana sana. So tutakuwa na tamasha ya Le Grand Luo Festival ambayo itakuwa inafanyika pale World Waters tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka wa 2023, pale World Waters, na itakuwa ni saa 11 hadi saa 11 asubuhi. So tumekuja kuambia wapwani wote mmekaribishwa. Tumekuja kuambia watoto wa kike ambao wanatafuta mabwana, kutakuwa na mabwana Wajaluo ambao ni maprofesa, madaktari watakuwa pale. Na kama ndugu yangu hujabahatika kupata lawyer ama kama umekuwa ukitamani kuoa bibi daktari, kuna wasichana wa Kijaluo ambao tutakuwa tunafanya exchange program ambapo kutakuwa na single na single wanamit wanakuwa kitu kimoja. Kama udada anaweza kufanikiwa apate mtangazaji mkubwa kutoka CNN, watakuwa pale. Kama hiyo ndo ndoto yako. Ndoto yako unataka nani akuoe?
Mimi acha tu nisiongee kwa sasa watu.
Sema tu ndoto, sema tu ungependa nani akuoe?
Mwenye Mungu atanipa tu. Mimi nitashukuru.
Mwenye Mungu atakupa, lakini kwa mawazo yako kila mtu ana dream, unataka nani?
I just want somebody who can match my vibe.
Kwa vibe yako vipi? Hebu niambie tu niguzie vibe yako gani?
Eh?
Vibe yako niguzie tu kidogo, mtoto wa kike ana vibe fulani gani yako?
I just want somebody who can just understand me. Just hivyo tu. Maanake unajua industry iko na mambo mengi.
Yeah. Mambo mengi.
Usipopata mtu mwenye atakuelewa, itakuwa ni ngumu sana.
Yes. Yes.
So upate mtu mwenye atakuunderstand kazi zako.
So I understand wewe ni mtu wa media, unatoka, unaweza kwenda siku mbili, siku tatu, utapata Mjaluo.
Exactly. Sawa.
Mjaluo ndo ataku understand. Mjaluo ndo peke yake unapata mume hiyo siku.
Au wengine.
Karibuni. Unapata mume.
Aha.
Sisi tuna understand. Sisi hatupigi wanawake. Mwanamke akitaka kwenda siku tatu tunamwambia karibu na tunampiga na hela. Hey.
Labda kwa yule ambaye anatazama sasa hivi, ni wasanii wepi ambao mtawa invite hiyo siku? Maanake unajua Luo Grand Festival ni kubwa sana.
Yes.
Na wasanii lazima kuwe na, kutakuwa lazima kuna brand kubwa kubwa ambao watakuja.
Hakuna msanii yoyote Mjaluo ambao ni mdogo. Wasanii wote kwa Wajaluo ambao wametoka na wamefanya wimbo, ujue hawa wasanii ni wakubwa, kwa sababu Luos don't accept you if you're not big. So tuko na wasanii kama 20 wenye wamekuwa wamefanya hit song kwa Wajaluo. So tunaenda ku unveil our artist next week. Si tuna taratibu. Unveiling hatuwezi kuongea kama msemaji mkuu ambao mamlaka nimepewa na F+ ambao ni waandalizi wa Le Grand, wameniambia usiongee unless tuna unveil ma artist. So next week tuna unveil, mtawaona. Lakini kitu moja tunajua tuko guaranteed ya kwamba Raila Amolo Odinga ambao ni His Excellency the Prime Minister atakuwepo. Kwa sababu sisi ni Le Grand. Hii sio disco matanga zile Luo Night zinafanyika zile za kando kando. Kutakuwepo na governor wetu wa Mombasa atakuwepo. Tutakuwa na mama mmoja ambao mnamfahamu, binti princess mmoja mkubwa sana kwa tasnia ya muziki East Central Africa, Sofa atakuwepo. Wakikosa tukuji.
Wewe.
Hawakosa kuja. Alafu kuna chawa rais. Uwepo wa chawa rais atakuwa pale. Chawa rais atakuwa pale na kutakuwa na ulinzi mkubwa sana.
Yeah, itakuwa kitu kubwa sana.
Hakujawahi kuwepo. Watu wanajiita tu wengine rafiki wa rais, kama ule Bahati ule anajiita rafiki wa rais. Ule ni rafiki, wewe pia rafiki ya rais. Rafiki wa rais ni kama milioni 10 20 wenye walimpigia kura. Sasa huwezi compare. Chawa rais ni mmoja.
Kuna wale ambao
Rafiki wa ngoja. Rafiki wa rais ni milioni 20. Chawa rais ni mmoja. Ambao ni rais.
kuna wale ambao wanadai kwamba wewe unajiita cha rais lakini hakuna hata moja washaye kuona State House.
Hiyo ni maswali ambazo kwa kusema kweli usiai niuliza, kwa sababu ukiniuliza hiyo swali ni kama swali kuuliza mtoto kama kwao. Ati kwenu mbona tukuonange kwenu? Wewe kwenu si unaenda kila siku. Umeipiga picha ngapi kwenu? Ati unaposti niko kwetu, uposti hapo utakuja kwa mtu utaposti. Utaenda pale White Sand utaposti. Nyumbani kwetu mimi naposti kwa nini? Unapatia point?
Itakuwa ni ngumu sana.
Itakuwa ngumu. So chawa rais akikuwa pale jua mambo iko sawa. Mimi ndo chawa rais. Bahati nilimwambia aache kukimbia kimbia au kidogo ameenda na marasta, asidhanie kuimba kumbe kumbe na kukaa na rasta ndio itamfanya kuwa BMP. Hakuna. Kumbe kumbe hakuna babu. Sisi ndio serikali. Mimi ndo chawa rais. Mimi ndo nani? Mimi ndo nani?
Cha rais.
Hey.
Cassypool, juzi ulikuwa unachamba gospel artist. Unasema kwamba gospel artist sasa hivi wanapanda kwenye dhehebu, wanatumia mihadarati, wanafanya ministering, na ukasema Guardian Angel ndio msanii pekee wa gospel hapa Kenya mwenye ameshika msimamo wa gospel industry. Hao wengine sijui wanavaa sketi. Hebu tufafanulie.
Naweza kuambia, labda nikwambie kwa kitu kimoja, naweza kurudia ya kwamba hakuna gospel artist mwenye tunaweza kucompare na anybody apart from Guardian Angel. Guardian Angel ndo msanii bora East Central Africa. East Central Africa. Guardian Angel ndo ameonyesha umaarufu wake na ameonyesha kwamba anaimba content ambazo zinapendeza, content ambazo zinaweza. Gospel sio kuimba kumbe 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 eo ni mboga ya Waluya kumbe kumbe.
Kwa Yesu ni raha.
Acha hizo. Gospel ni kuimba wimbo ambao inabadilisha nafsi, wimbo ambao inapendeza, wimbo ambao inabadilisha maisha ya watu. Unapoimba mtu atafakari kwenye akili yake aseme ya kwamba anaweza badilika kupitia wimbo. Usiimbe wimbo tu za kufanya vitu za kipumbavu, na ndio unaona watu wanaimba wimbo za kipumbavu. Tunaona wanavuta bangi, tunaona wanalala na wanawake, tunaona wanafiru wa mashoga.
Tupe za ndani shehe.
Ziko hizo za ndani, unapatia pointi.
Tupe.
So yote tano tisa ni ya kwamba Mungu hachezewi.
Kweli.
Usichezee Mungu. Unaenda kuambia watu ati Bwana asifiwe, na unarudi pale kwa room unafanya jambo kama hiyo. Madhabahu haichezewi, Mungu hachezewi.
Kweli.
Na tunaona watoto wote wataanguka one by one. Wengine wanashindwa kwa sababu wameshikilia kwa wanajua hao ni wamejivalia ngozi ya kondoo, lakini ni mbwa mwitu, wanatoa ngozi. Tunaona wanavuta bangi, tunaona wanakaa wajinga wajinga, kupanda panda wa mama wazee, tunaona yote tano tisa ni ya kwamba Guardian Angel remain the gospel, na in fact ndo chairman wa gospel industry.
Chairman, watu wanadai ni ringtone.
Nani Ringtone? Sisi ndo tunabandika na sisi ndo tunatoa. Nilimtoa Ringtone na nikamwambia Ringtone akionekana kwenye hiyo kiti anapigwa. Guardian ndo chairman wa gospel, na nimekuja kwa mamlaka ambayo nimepewa na tasnia ya muziki kuongea ya kwamba na declare Guardian Angel officially gospel artist. Gospel artist na gospel chairman. Lazima ukuwe artist ndo upewe, na mtu yote atataja Ringtone anakosea, na ukitaja Ringtone natoka leo.
Tumeona juzi kuna video imekuwa ikitrend ya Bahati, Diana wakiwa club wanapati.
Yeah.
Sijui kama uliona, na kama uliona wewe unaizungumziaje? Kwa sababu tunazungumzia hapo kwanza alikuwa gospel, lakini kwa sasa anaimba secular.
Siwezi ongelea hawa watu, ni wadogo sana. Siwezi waongelea. Siwezi ongelea watu wenye wamekosa nidhamu. Siwezi ongelea about, tunaongelea vitu ambazo ni very important. We are talking about very important things in the industry. We don't talk about mtoto ameweka rasta na ana soprano kama sijui nini, anaongea kama mwanamke na anaongea kipumbavu, alafu nataka tuongee kumhusu. Mtoto ambaye anavuta bangi anatuonesha penye anavuta bangi. Mtoto ambaye anakuwa pumbavu tumuongelee. We don't talk about those issues. Tunaongelea vitu ambazo zina affect vijana. So usiniambie kuhusu Bahati. Wachana mimi kabisa. Mimi ni chawa rais. Usiniambie kuhusu watoto wajinga wajinga. Unakosea.
Cassypool, juzi tumeona Breeder na Winnie Odinga wamekuja pamoja na ametoa freestyle moja ingine pale kwa mtandao. Sijui kama uliona, labda unaona labda Winnie anaweza kurap ama vipi?
Winnie ni talented. So ulisikia akiangusha mistari. Breeder ni talented. Breeder mimi namtambua, nilimuona, nilimsikia akinitaja kwa diss track yake moja. Alinikosea nidhamu kwa sababu yeye ndo nampigania siku zote atoke. Kwa sababu kuna watu ambao wamenajisi industry. Na so long as hao watu wako, Breeder ni rapa mkali sana. Breeder ana mistari kali sana. Lakini yeye akienda kufanya diss track alafu anasema labda tukupimanisha na Mwijaku na nini, nikamsikia akitaja Cassypool na Sabato Sabato. Sabato Sabato sio level yangu baba. Mimi namsaidia huyo Breeder kwa sababu mimi Breeder nilimjua siku anafanya diss track. Mtoto wangu ndo akaniambia yule namjua. Yule namjua, mtoto wangu jirani yake, wanaishi pale pamoja, my son ni jirani wa Breeder. Yote tano tisa najaribu kusema hivi, tunapopigana vita ya kusaidia watu kama kina Breeder, lazima wajitokeze na wasupport nini yetu. Sasa tunafanya diss track na kuongea vitu za maana, tunafanya ma revolution, na yeye anakuja kuongea vitu akisema Mwijaku na Cassypool. Breeder ni rapa mkubwa. Winnie Odinga ameonyesha ana uwezo kubwa ya kurap. Namtambua sana Winnie, rafiki yangu sana Winnie. So mimi naweza kusema yote tano tisa, kazi mzuri sana. Winnie ako na talent. Now let's support the talent.
One day ago Tumbili katika interview yake alisema kwamba mlifanya agreement kwamba hamtafanya kazi pamoja, na alisema kwamba katika interview yenye ulikuwa umeitwa ulikasirika sana ulipoambiwa kwamba wewe ndo umemleta town, yani umemwonyesha mji.
Yes.
Hebu tuambie kama nini, kama kunaendeleaje kati yako na Tumbili, kama kuna bifu.
Oh. Tumbili ni mwana na atazidi kuwa mwana siku zote. Tumbili rafiki yangu wa karibu. Anytime tukifanya naye kitu inakuwa kubwa sana, na mmeona tumekuwa tukifanya skit naye mingi sana zikienda, na tulikubaliana naye tulikuwa tunataka kufanya kama kiki, lakini endorsements zangu ni tofauti sasa hivi. Na vipi? Endorsements zangu ni tofauti. Endorsements zangu waliniambia kwa sasa usiweke mizaa ndogo ndogo. Hii yote ambao Tumbili alifanya press ni ya kwamba tulikuwa tumepanga naye, lakini sasa tuwezi kuendeleza kwa sababu nilikatazwa na endorsement, wakaniambia punguza kiki kidogo. So Tumbili hakuwa serious, ni mipango tulikuwa tumepanga naye aende aongee kwa press, hivyo ni mjibu, tujibizane, tuinuke juu. Bado anabaki kuwa mwana, lakini endorsement walinikata, wakaniambia tafadhali usikwenge mnafanya kiki na Tumbili, hizo kiki zinaleta hazileti furaha. Lakini yote hizo tano vile alisema, sasa alisema kwa press tunapanga. So tulikuwa tumepanga, nilikuwa nimemtuma niongeleshe hivyo nimjibu. Lakini sasa kufika pale ikakatika. So Tumbili anabaki kuwa ndugu yangu mdogo, tunapendana na Tumbili, ni mwana, tunaongea naye, tunapiga fresh sherehe na yeye. Usiai kuingilia vitu kama hizo, kwa sababu hizo vitu tunawa entertain nao nyinyi. So hiyo ya Tumbili akienda kwa presa ilikuwa ni kiki tumepanga naye, lakini sasa kwa sababu nimekatazwa nisiendelee, so tutaachilia tu hivyo, tutafanya kitu kingine next time. Yeah.
Tuongelele kuhusu Bano.
Yeah.
Bano. Ule Bani huyo msanii.
Bani, anaitwa Bani. Bani ni msanii ambao mimi mwenyewe nilimuongelesha akiwa ng'ambo, nikamwambia njoo kuja tufanye ABCD. Akaenda akajishikanisha na ule kijana anavaa skirt anaitwa Eric Omondi. Nikamwambia gospel haifanywi hivyo. Gospel iweke na watu wenye wamevaa skati. Gospel haiwekwe na watu ambao wanakaa sio hivi hivi, tunaangalia tofauti. Hatujui ni upande ile ingine ama ingine. Tuko kwa harakati ya kubadilisha gospel industry. Na tunapobadilisha gospel industry, we need serious people on the table. People that will talk the truth, ya kwamba tunakataa hii, tunakataa hii, tunakataa hii, tunapinga vitu kadhaa, unaleta nani pale? So yeye akisema kwamba busybody, mimi na yeye nani busybody? Yeye ndo mpumbavu, yeye ndo mshenzi, yeye ndo mjinga. Na mimi nataka kuambia, nataka kumwambia next time asiniweke na Ringtone, Bani na Ringtone ndo kiwango moja, waende huko wapumbavu wawili. Na nimemwambia hiyo ngoma naenda kubana. Naenda kubana hiyo ngoma ya Bani. Na kama hujui, na kama una uhakika basi angalia kama hiyo ngoma itatoka hiyo tarehe, niite umbwa. Kuna kitu kingine?
Cassypool, watu wengi wanaojihusisha na matajiri sana sana marais, watu wakubwa, huwaga tunaona lifestyle yao ni ya kitajiri, pia ni expensive. Tunaona baadhi yao watu, ngoja, kuna baadhi yao ambao, ngoja nimalize swali, ngoja nimalize swali, ni swali tu.
Kwanza umetokea wapi? Huyu katokea wapi? Ulikuwa among the interviewers ama ulikuwa nini? Babu, nilikuwa nahojiana nao wawili. Wewe unatoka kwanza, weka heshima. Unakujaje kwa huyu tumekuwa kufanya interview na huyu na huyu, si ndio?
Ni sawa.
Huyu dogo alikuwa ako wapi tukufanya interview?
Sawa, basi tusikiza tu swali.
Ngoja nakuuliza wewe ukatoka wapi? Kuwa na heshima.
Mi pia nami nipo kwenye presi,
Kuwa na heshima alafu uko kwenye press aje wewe umeshika mic, sio ulikuwa huko kwa kamera na wengine huko nyuma.
camera director wa shuti, ya shuti.
Eh? Huyo akatokea wapi?
Basi tu swali
Huku nyuma.
Unajua lazima tukue na babu, alafu namzidi huyu miaka.
tu alafu utajibu.
Namzidi miaka huyu.
Ni sawa basi, kwa
Wasema ni mzee.
Unajua watoto wa siku hizi wanakosa nidhamu na hizi ndio vitu tunakataa.
heshima yako.
Wewe umekuwa ukishika kamera pale nyuma shehe, si ndio? Waitwa nani?
Nilikuwa nimesimama.
Kapteni. Kapteni umekuwa ukishika kamera pale nyuma. Tumemuuliza kabla hatujaanza, unakuja kushika kamera, kaenda akasema anashika kamera huko nyuma. Si ndio? Nini imemwasha kutoka huko nyuma anakuja hapa mbele? Tunafanya interview kama watu wazima babu. Tuweke nidhamu shehe.
Ni sawa. Lakini mwisho swali tu moja, swali tu moja shekhe.
Tuweke kuwa na heshima kwanza.
Ni sawa, heshima ipo, heshima idumu.
Omba msamaha kwa kukuja una interview kwa interview. Naongea nao wawili na siwezi, I don't have a right kukuongelesha shehe.
Ni sawa shekhe.
Nikikataa pia nakataa.
Sawa shekhe, nimeomba msamaha, lakini swali langu moja tu.
Yeah.
Tunaona lifestyle ya mastaa wengine wanaonyesha mtandaoni wako vizuri, lakini ukiangalia
Asikuongeleshe shehe. Asikuongeleshi, asikuongeleshi babu. Weka tu heshima. Mbona una insist? Mbona jamaa ana insist? Kwa lazima nikufanyie ufanye na mimi interview babu? Wewe umekosa.
ni swali moja tu.
Huyu nimemuuliza kabla hajakuja. Nikamuuliza, shehe, unataka kuja? Si nimeuliza? Si hawa watu kamera wote wanaweza kuja. Si nikakuuliza, mbona unaenda huko nyuma alafu unaongea na simu na kuona unaongea na simu alafu unakuja umetumwa babu?
Ni swali, sio mambo ya kutumwa shekhe.
Au umetumwa?
Shekhe, swali moja tu basi.
Basi songa kando bana. Songa, si kuongeleshi bana, songa kando bana. Songa.
Songa kando bana. Senge huyu asiongee. Siongee huyu. Songa kando.
Tukiendelea, nataka nikupeleke kule Tanzania.
Yes. Yes.
Kuna mwanamitindo anaitwa Wema Sepetu na ana mahusiano na msanii anaitwa Whozu.
Wewe unakosa heshima babu. Unakosa heshima. Kuwa mtu mwenye uko na heshima siku zote. Kuwa na heshima. Usinikosee heshima tafadhali.
Sio hivyo namba.
Usinikosee heshima. Nyinyi ndio watu mnatumika na maadui wangu.
Sasa mazoea gani?
Wewe unapiga simu pale alafu unakuja unataka kuinterfere kwa interview yangu babu.
Adui gani? Sasa ni swali tu ambalo kama press bwana.
Sasa siongei. Asiongei babu, siongei. Endelea.
Tukimalizia.
Oh, zima mwanangu, zima mwanangu.
Asiongei. Siongei.
Pea mimi. Sambo gani?
Mimi brand.
Thank you.
Hii ni kiki.
Shamba.
Hii ni kiki.